Vichwa viwili kutoka mataifa mawili tofauti, nazungumzia Philadelphia ambapo ndio Plus One pamoja na Toronto ambako ni Canada, vikakutana vikaamua vitoe track moja, bonge moja track. Amini, yaani ukitaja track kubwa duniani basi utataja hizo nyingine zote, na please naomba usisahau Going Bad ya kwake Meek Mill na mtu mzima Drizzy Drake. Drizzy Toronto, Meek Mill Philadelphia, Plus One pale. Hii goma limetoka kwenye album ya mwanangu Meek Mill inaitwa Championships, imetoka 2018. Ilikuwa na mikwaju mingi sana ambao wana kibao mastaa walihusika mle ndani. Unamzungumzia mtu mzima Jigga, unamzungumzia Lil Uzi Vert, walikuwa humo ndani, Yogurt, Fabolous, na hiyo unaambiwa ndio ilichangia kuhakikisha kwamba album inakuwa kubwa na kupata na kuuza kopi milioni 1 ndani ya masaa machache sana, na hicho kitu ndio ikafanya album moja kwa moja idondoke kwenye kupewa hadhi ya platinum, naelewa eh? So kwa Plus One ukiuza copies milioni 1 moja kwa moja unadondoka kwenye hadhi ya platinum. Gold ndo 500,000, multi platinum milioni 2 na vitu vingine kama hivyo. So hiyo sio topic ambayo imetusogeza leo. Topic kubwa ni kuhakikisha kwamba tuna discuss mwanetu Drizzy Drake kwa kitendo alichokifanya hii weekend. Wenyewe anasema kwamba amedisturb mitandao ya kijamii. Watu wengi sana wanamzungumzia, hatuelewi vipi Drizzy, mbona hip hop haitaki michongo kama hii? So Drizzy Drake amemake headline baada ya kupaka rangi kucha zake. Tumeona vidole vya mikononi vimepakwa rangi ya njano, vingi vimepakwa rangi ya njano, ni kama viwili au kimoja hivi, viwili vimepakwa rangi ya blue. Wengi sana wamejiuliza, oya Drake vipi, mbona wanaume hatuko hivi? Oya mbona misingi ya hip hop haitaki hizi michongo za urembo urembo na vitu vingine kama hivyo? Nilikuwa na kesi sana. Hii ni topic ambayo leo ndio tutaanza nayo kwenye Boda2Boda, kwenye Extra Flavor kama kawaida, na comment yako itahusika kama kawaida. Pita Facebook, pita Instagram, caption utalikuta pale, comment zianze kudondoka pale. Vipi alichokifanya Drizzy Drake, amefanya kitu poa au amefanya mieusho? Leo tarehe 5 ya mwezi wa 6, karibu kwenye show. So hii tukasema isiishie street tu, tutembea hadi kwa washikaji zetu ambao wanafanya issue nzima za mambo ya fashion, mambo ya kudesign wasanii na vitu vingine kama hivyo. Kibongo bongo, mwanetu ELLY FIRE anatamba sana kwa kuwavalisha valisha na kuwa design wasanii mbalimbali kwenye video, hata kwenye mitoko yao ya hapa na pale. Cha kwanza tuanze kutambua Drake yuko right au amezingua?
Cha kwanza msanii siku zote ni wanasema kwamba yeye ndiye inabidi awe mtu wa tofauti, yani awe mfano wa kuigwa, alafu afanye kitu cha tofauti ambacho mtu mwingine hawezi akafanya. So kwa hiyo kwa Drake alichokifanya, mi naona ile ni fashion. So yeye kafanya kama msanii, kwa hiyo kachukua ile nafasi ya msanii mpaka akafanya hicho kitu. Kwa hiyo sasa hapo watu hawatakiwi kujaji vibaya, inatakiwa waangalie Drake kafikiria nini mpaka kaamua kufanya vile. Yes.
Okay, fine. So watu wengi sana wanadai kwamba hii imeenda kinyume na maadili ya kibinadamu kabisa, kwamba mambo ya urembo urembo, hebu tuachie watoto wa kike, hayahusiani kabisa na watoto wa kiume. Na wana wa hip hop wanasema mbona Drake kama anataka kutusaliti hivyo, watu wa hip hop hatuko legalege hivyo, kidogo inabidi ukaze. Ma designer mnavyowavalisha wasanii huwa mnazingatia issue nzima ya maadili ya sehemu husika, nchi husika au jamii husika, au mnavalisha tu kwa sababu sanaa inataka mvalishe?
Fashion ni kitu chochote cha tofauti, haijalishi watu watajaji vipi. Fashion ni fashion. Kikubwa zaidi ni kwamba umejistiri, yani umeweza kuficha vile vitu ambavyo havitakiwi kuonekana kwa watu, lakini endapo kama umeamua kufanya kitu cha tofauti, so tayari hiyo ni fashion. So mtu hatakiwi ajaji kitu chochote, inabidi aangalie kwa nini mtu ameamua kufanya kile kitu, especially kwa msanii kama Drake ambaye anafuatiliwa na watu wengi. Kwa hiyo mimi sioni tatizo.
Okay, fine. Sasa hii weekendi designer wa Drake limemkuta jambo kwamba amemdesign mshikaji, amemshauri wewe toka hivi nenda hivi, lakini watu karibu dunia nzima inakosoa kile kitu ambacho amekifanya mshikaji. So na wewe vipi, ulishamvalishaga msanii yote hapa Bongo alafu ana alikosoa kinoma hadi ukaona nini kite?
Ya, nakumbuka kuna moja ya nguo niliweza kumvalisha Barnaba, so watu walijaji sana, lakini kwa sasa wanaona ni kitu ambacho kimekuwa trending, watu wengi sana duniani wanavaa kama ambavyo nilimvalisha, lakini kutokana na ule wakati ambao nilivalisha Barnaba, so watu walijaji sana na wakachukulia ni kitu cha ajabu cha tofauti, lakini hawakufikiria kiundani mimi nimefikiria nini mpaka nimeweza valisha vazi la design ile. Yeah, itokea hiyo.
Okay, fine. Haina noma.